Imehitimu saa 6 mchana. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ametaka uwekezaji wa miradi mbalimbali katika sekta ya utalii uendane na manufaa kwa wakazi wa maeneo husika. Mkuu wa wilaya Monduli Frank Mwaisumbe amekerwa na kitendo cha ubadhirifu wa fedha za ujenzi wa kituo cha afya cha Nafco kilichopo kata Loksali wilayani humo. Na kundi la Oromo ambalo linashirikiana na waasi wa Tigray nchini Ethiopia limesema kuwa mji mkuu wa Addis Ababa huenda ukakamatwa katika miezi au wiki kadhaa zijazo. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amesema serikali yake haitokubali uwekezaji wa sekta za utalii kutolea manufaa wakazi wanaoishi kwenye miradi hiyo. Akihutubia wakazi wa Kizimkazi visiwani Zanzibar wakati akiweka jiwe la ujenzi wa hoteli moja, Dr. Mwinyi amewataka watendaji walio chini ya serikali yake kuhakikisha wananchi wananufaika na miradi hiyo.
Nashiriki katika utalii, maana yake hoteli zitunufaishe kwa ajira, kwa kutupa soko. Lakini kuna jambo lingine la tatu, na hili ni muhimu niliseme na lisimamiwe vizuri, nalo haitokuwa busara hata kidogo kwamba kuna uwekezaji wa milioni 15 hapa, halafu wananchi wa jirani hapa hawana huduma za jamii ndogo ndogo.
Huu ni mfululizo wa ziara yake maalum katika kuleta mageuzi visiwani Zanzibar wakati akitimiza mwaka mmoja wa urais madarakani. Arusha. Mkuu wa wilaya Monduli Frank Mwaisumbe amekerwa na kitendo cha ubadhirifu wa fedha za ujenzi wa kituo cha afya cha Nafco kilichopo kata ya Loksali wilayani Monduli mkoani Arusha. Mwaisumbe amekerwa na kitendo cha afisa manunuzi wa halmashauri hiyo kupitisha bei kubwa za vifaa na kununua sehemu nyingine ikiwa katika kijiji na kata hiyo vifaa hivyo vinapatikana kwa bei nafuu.
Unaenda kununua kokoto kwa shilingi 290,000, yani zaidi ya 100%. Wizi gani huu? Na niliagiza kila mahali, hata kwenye madarasa, kamati zote, kuanzia kamati ya mkoa, kamati ya wilaya, pamoja na kamati zile zilizoko kwenye shule zishirikishe. Kukiwa na jambo washirikishe. Ikija kamati ya mkoa, kamati ya wilaya ishirikishe mkoa. Ile ya wilaya inapokwenda kwenye saiti, inapokuta kamati ile iliyoko kwenye saiti, iwashirikishe watu wa wilaya.
Na wananchi wa kijiji hicho pamoja na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kituo cha Nafco wamekiri kutoshirikishwa katika kamati ya upitishaji wa bei za vifaa hivyo na kusema kuwa hawajaridhishwa na mwenendo wa afisa huyo. Dar es Salaam. Uongozi wa watu wenye ulemavu umemwomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kusitisha bodaboda kuingia mjini na badala yake mjini wabaki walemavu peke yao. Aidha, umelalamikia meza zao kuondolewa na watu wasiojulikana katika maeneo ya wapita kwa miguu na kuomba kupatiwa eneo lingine la kufanyia biashara zao. Kufuatia ombi hilo, Makalla amemwagiza mkuu wa wilaya Ilala na mkurugenzi wa jiji la Ilala kushirikiana na uongozi wa chama cha walemavu mkoa wa Dar es Salaam kuongezewa eneo la Karume kufanya biashara. Amesema tayari chama cha watu wenye ulemavu wameshapatiwa vibanda 300 maeneo ya Machinga Complex na Karume, lakini kwa vile wamepisha eneo la njia za wapita kwa miguu, basi waongezewe eneo zaidi. Dodoma. Serikali imetenga takriban shilingi bilioni 966 katika mwaka wa fedha 2021-2022 kwa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA ili kuboresha barabara zote zenye manufaa ya kiuchumi pamoja na kuongeza ufanisi ndani ya wakala wa serikali. Naibu Waziri wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Dr. Festo Dugange amesema bajeti ya TARURA imeongezeka kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na shilingi bilioni 275.03 zilizotengwa kwa wakala katika mwaka wa fedha 2020-2021. Alisema fedha hizo zitatumika katika kutekeleza miradi tofauti iliyo chini ya mamlaka hiyo, hasa ujenzi wa barabara mpya, kukarabati za zamani pamoja na kuboresha baadhi ya barabara ambazo zina mchango mkubwa katika uchumi wa nchi.
Dodoma. Chama cha Mapinduzi CCM kimefungua mafunzo maalum ya siku 6 kwa watendaji wa chama hicho ambao ni makatibu wa mikoa na wilaya zote nchini, lengo likiwa ni kuwawezesha kufanikisha majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Mafunzo hayo yamefunguliwa na makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara ndugu Philip Japhet Mangula katika ukumbi wa NEC makao makuu ya CCM jijini Dodoma. Lengo la mafunzo hayo ya siku 6 ni kuwajengea uwezo washiriki ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa weledi na ufanisi, ikiwa ni pamoja na usimamizi wa katiba, kanuni na ilani ya uchaguzi ya CCM. Mafunzo hayo yatahitimishwa tarehe 6 Novemba mwaka huu, ambapo mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufunga mafunzo hayo. Kagera. Idara ya uhamiaji mkoani Kagera imewakamata wahamiaji haramu 1152 katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Agosti hadi Oktoba mwaka huu baada ya kubainika kuingia kinyemela katika maeneo mbalimbali mkoani humo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa uhamiaji mkoa wa Kagera Thomas Foss amesema kuwa wahamiaji 1133 tayari wamerejeshwa nchini mwao na wengine 9 wamefikishwa mahakamani. Foss amesema kuwa wamefikia uamuzi wa kurejesha idadi kubwa ya wahamiaji hao nchini mwao ili kuepusha kuongeza msongamano katika magereza kutokana na uwepo wa ugonjwa wa Uviko 19. Arusha. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA imefanya kikao na wadau wa masuala ya utalii hususan wale wa uwindaji wa kitalii TAHOA kwa lengo la kutoa elimu ya uwekezaji mahiri katika maeneo yanayosimamiwa na mamlaka hiyo. Kikao hicho kilichofanyika jijini Arusha kimeratibiwa na taasisi ya serikali inayosimamia sekta binafsi TPSF nchini chini ya uwenyekiti wa Bi Angelina Ngalula. Akiwasilisha mada wakati wa kikao hicho, afisa mhifadhi wa kitengo cha huduma za biashara kutoka mamlaka hiyo ya usimamizi wa wanyamapori Said Bilibili ametumia nafasi hiyo kuelekeza faida na fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo zinapatikana kwenye maeneo yanayosimamiwa na TAWA. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Addis Ababa. Kundi la Oromo ambalo linashirikiana na waasi wa Tigray nchini Ethiopia limesema kuwa mji mkuu Addis Ababa huenda ukadhibitiwa katika miezi au wiki kadhaa zijazo, wakati wapiganaji wakisonga mbele kuelekea kusini mwa nchi hiyo. Jeshi la ukombozi wa watu wa Tigray TPLF ambalo limekuwa likipigana na serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed kwa mwaka mmoja limedai kukamata maeneo muhimu katika siku za karibuni pamoja na mshirika wake jeshi la ukombozi wa Waoromo OLA. Msemaji wa OLA Oda Tarbi amesema kundi lake linakusudia kuiangusha serikali ya Abiy, akiita kuondolewa kwake kuwa ni suala litakalomaliza mivutano ya kisiasa nchini humo. Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa leseni ya matumizi ya dharura kwa chanjo ya virusi vya korona iliyotengenezwa nchini India. Hatua hiyo inatoa hakikisho kwa chanjo ambayo mamlaka nchini humo zilikuwa tayari zimeruhusu kutumika kitambo kabla ya kukamilishwa kwa vipimo vya usalama na ufanisi. Shirika hilo la afya la Umoja wa Mataifa limesema katika taarifa yake kuwa limeidhinisha chanjo ya Covaxin iliyotengenezwa na kampuni ya India ya Bharat Biotech. Hatua hiyo inaifanya Covaxin kuwa chanjo ya 8 ya kupambana na Uviko 19 kupewa idhini ya WHO. Washington. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amethibitisha kwamba duru ya 7 ya mazungumzo ya nyuklia ya Iran itaanza Novemba 29 mjini Vienna, Austria. Price amesema mazungumzo hayo yatahusisha Iran na mataifa yaliyobaki kwenye mkataba, wakati Marekani ikishiriki kama mgeni kupitia Robert Malley ambaye ni mjumbe maalum wa Marekani kwenye masuala ya Iran. Price ameongeza kuwa iwapo mazungumzo hayo yatafaulu, basi ni sharti la kwanza yatatakiwa yaanzie pale ambapo mazungumzo ya 6 yalipomalizikia. Mazungumzo hayo yanalenga kufufua mkataba wa mwaka 2015 kati ya mataifa hayo na Iran ya kusitisha programu ya nyuklia. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ungana nasi saa 12 kamili jioni. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikutakie mchana mwema.
You are live. The best, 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 best.
88.9 Wasafi FM.
The best and the latest top hit music. We don't forget about Niger top hits. African Zima, all mpaka all over the world.
Make it hot. Make it hot. You gon' blow my cover, baby. You gon' make me pull it out, give you that.
We play the best, best hits for you.
88.9 Wasafi FM. 88.9 Wasafi FM.
Hii ni 88.9 Wasafi FM.